Can we hear that song?
Tuimbe.
Eh.
Anasema Baba e, baba e, wewe ni mwema. Baba e, baba e, wewe umwema. Jinsi matendo yako yananishangaza Baba e, baba e, wewe umwema.
Ah.
Baba e, baba e, wewe umwema. Ah, jinsi matendo yako yananishangaza mie. Baba we umwema. Wakija kwenye Right Moment, moja kati ya nyimbo zitakazoimbwa ni Baba Mwema, na watausikia in a different way.
Yes. Baba Mwema. Okay.
Yeah.
Unatutamanisha.
Yeah, mje.
Tutakuja kwenye right moment.
Yeah, karibuni sana.
Ah, unasubiri nini? Wakati Biblia inaniambia kwamba na ufurahie mke wa ujana wako. Unasubiri nini kuwa, ni vigezo gani ambavyo unavitaka kwa mwanamke ambaye unatamani aje kuwa mama wa watoto wako?
Vigezo, swali zuri.
Sio vizuri.
Swali zuri, nimelipenda hilo swali. Lakini cha kwanza nimpende mimi personally, nimpende.
Okay. Ah, kwa watu wenyewe kuwapenda hao.
Nikisha hakupenda yani nimpende, yani nimpende mimi personally kabla ya yeye, ila mimi kwanza nianze kumpenda.
Ah. Okay, ndio.
Lakini cha pili, yeye aelewe nini ninafanya.
Ah. Ndio.
Unajua rafiki yangu mmoja alisema kwamba Mungu hakupi chupa kwa chupa, hakupi wa kufanana naye, anakupa wa kukukamilisha. Unaona? Hakupi chupa kwa chupa, anakupa chupa na mfuniko ili kukamilisha ile task ambayo Mungu ameweka ndani yangu na kukamilisha pia mimi task ambayo Mungu ameweka ndani ya yule. That's it.
Kwa mfano akija mdada fulani pale, right moment unaenda kuperform nini, kakuelewa mtumishi wa Bwana akasema jamani, kwani wadada siku hizi hawaruhusiwi kuja kukuambia mtumishi, mtumishi nimekupenda, mtumishi nini?
Unajua swala upendo, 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 upendo.
Au kwamba nini tu mnaruhusiwa kuambia wadada?
Kwa tamaduni zetu wa Afrika, sisi wanaume ndio tunapaswa tuanze.
Ndio. Sawa.
Japo kiuhalisia when it comes to express love, there's no boundaries katika kuexpress upendo. Yeah.
Nimefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo.
Asante sana.
Ni kitu gani ambacho unatamani vijana wengine wajifunze kutoka kwako?
Wampende Mungu. Wampende Mungu. Unajua maandiko yanasema tumeandikiwa vijana kwa sababu tunazo nguvu. Katika kipindi hichi ambacho tuna nguvu ni kipindi cha kutumia ujana wetu kuathiri jamii yetu na mambo chanya. Sawa? Kuna kipindi tutafika tutakuwa tumechoka. Tukiangalia nyuma tutasema tumefanya nini. So natamani vijana kwa kipindi hiki ambacho tunazo nguvu tuathiri jamii yetu kwa mambo chanya.
Ndio.
That's it.
Hongera kwa kuwa leo kwenye Spirit,
Asante sana. Thank you so much. I'm really blessed to be here.
na Mungu akutangulie, uwe na siku njema, uwe na maandalizi mema pia ili ya kuja kutuachilia video yetu. Tuje ameyatenda.
Yeah, ameyatenda. Exactly. Thank you so much. God bless you.
The Spirit Show.